Menyanyua makwapa kombe la Muungano mnalo hapa kama umependeza na leo umejipanga.
Tengeneza nguo. Kawaida yangu. So mchezo najua mambo ubingwa haya.
Kumbe ulikana mtoko wa kubeba kombe.
Nilikwambia lakini asubuhi nikwambia ikishindikana mimi naliba naondoka, na kuna muda mwamuzi alikuwa anazingua kidogo nikimbie nikachukua zangu kombe nitembee.
We.
Bahati mbaya tu mpira ulikuwa kidogo unanihamasisha. Kwa hiyo nikasema ngoja nitulie tulie nisubiri. Yeah.
Nimeona namna gani ambavyo umelishangilia, umelibeba haswa kichwani. Ni kombe ambalo limerudisha tabasamu kiasi gani katika taswira yako na Simba?
Kiukweli tunamshukuru Mungu, tumefurahi kwa mara ya pili ndani ya huu msimu. Kwa mashindano tofauti tumeweza kuinua makwapa. Tumeshinda kombe la Muungano, kombe ambalo kwa zamani lilikuwa linatafsiriwa kwamba ni kombe ambalo linakwenda kushiriki katika mashindano ya hatua fulani. Lakini leo hii limerudi kwa mara nyingine baada ya miaka 20. Simba Sports tumeweza kulichukua kombe hili. Nikiwa kama mwanachama na shabiki wa Simba, kwa upande wangu nimefurahi. Timu imepambana, tumecheza mechi kubwa, mechi ya nguvu, mechi ya jihadi kabisa. Unapocheza na Azam nilikwambia ni mechi ambayo ni zaidi ya ile dabi ya Dar es Salaam, kwa sababu unakutana na timu ambayo ina wachezaji bora, wachezaji ambao wanapambana. Wewe mwenyewe umeona dakika ya kwanza mpaka ya 90 mpira umechezwa mkubwa sana. Hakuna siku nimeenjoy mpira kama leo toka msimu huu umeanza kwa mashindano yote yale. Ukitoa Champions League, London nimeenjoy burudani hapa.
Kipi kimekufanya ufurahi? Ni timu yako kucheza vizuri ama ni Azam kuonesha upinzani mgumu?
E bwana, cha kwanza nimefurahi timu imecheza vizuri, lakini pia nimependa Azam walivyoonyesha upinzani, upinzani wa hali ya juu. Yaani kwamba unashinda unaridhika kwamba leo nimeshinda mechi. Yaani hakuna makando kando, hakuna chochote. Mpira umechezwa mzuri, tumefarijika, tumechukua kombe kwa kishindo cha hali ya juu. Kwa hiyo sina shaka mioyo yetu iko burudani. Sasa hivi tunaangalia tu tuende wapi tukapari kidogo. After that kesho tutaondoka na kombe letu.
Wapo wale ambao wamewabeza, wamesema nyinyi bwana kitu kidogo hiki ndio kinawafanya mfurahi sana, mnajisahau.
Hii mambo unaambiwa kuonea wivu inaruhusiwa, lakini ukiumia sana unakosea. Hata ingekuwa wao wameshinda kombe, wangekuwa wameinua makwapa vibaya. Hakuna, asikwambie mtu wewe, kombe kombe, hata kama la mbuzi, kombe kombe bwana. Tumefurahi. Wewe kombe la Muungano, wewe kombe dogo. Mbona wao waligoma, walisema sijui wako sijui wamfanya. Mbona hawajaja? Wangekuja waone kombe, utamu wa kombe. Kwanza mji umepoa kwanza tu, tunatawala kwa muda, tuacheni kidogo. Hao mengine huko tutajua huko mbeleni, lakini tunachojua leo tumeshinda kombe. Wewe unachukua kombe mbele ya Azam, yeye anaenda kuchukua kombe mbele ya red card ya nani, Coastal Union. Kweli mambo ya kuvutana hivi sasa hivi, ukivutwa kidogo red card, jiandae, uwe makini, uwe makini sana ya.
Kumbe ya mchongo.
Kombe la mchongo hilo. Sisi tuko live, tumechukua kombe Zanzibar, afu tunarudi kibabe mjini. Hakuna kutuambia kitu. Hakuna sijui cha kombe ba. Nyie oneni wivu, pambaneni na hali zenu za kubebana huko. Mtu akivutoka shati kidogo mara red card. Sisi hayatuhusu. Tuacheni na kombe letu. Tumeshinda, tumefurahi, tumechukua kombe. Hakuna asiyejua raha ya kombe. Milioni 50 ni nyingi. Wamezipata lini wao? Kwanza hela zote wanazoonga marefa, wanazoonga timu pinzani, mpaka msimu unaisha wamechukua lile kombe wana milioni 10. Tena hiyo 10 nyingi. Wakitoa na zile hela za rais wao anazotengeneza mazingira, wajipange jamani.
Kombe la ligi.
Watajua wenyewe.
Shukrani baby.
Thank you.